Habari. Jambo.
Jambo.
Asante sana. What a privilege to be with you in Mwanza.
Ni bahati ya pekee kiasi gani kuwa na ninyi Mwanza.
My wife Nancy and I are thrilled to see so many of you here.
Mke wangu Nancy na mimi tunafurahi sana kuona wengi mkiwa hapa.
We were so nicely welcomed in Dar es Salaam last evening.
Tulikaribishwa kwa uzuri sana jana jioni kule Dar es Salaam.
Pastor Lekundayo and his team from the Southern Tanzania Union were there to make us feel welcome.
Mchungaji Lekundayo pamoja na timu yake kutoka kwa Union ya Kusini walitufanya tujisikie tumekaribishwa.
We feel the warmth of Tanzania,
Tunasikia joto la Tanzania,
the precious fellowship of Tanzania,
ushirika wa thamani hapa Tanzania
and the love of Tanzania.
na upendo wa Tanzania.
Thank you for your wonderful reception.
Asante kwa ukaribisho wenu wa pekee.
And then as we arrived here this morning in Mwanza,
Na tulipofika hapa Mwanza asubuhi,
Pastor Malekana
Mchungaji Malekana
and his team from the Northern Tanzania Union welcomed us.
na timu yake kutoka Union ya Tanzania Kaskazini walitukaribisha.
Thank you, Pastor Malekana.
Asante Mchungaji Malekana.
Wonderful to be here in this wonderful place.
Inapendeza kuwa hapa katika sehemu hii ya pekee.
Your division officers have been so gracious.
Wachungaji wenu wa division wamekuwa, viongozi wenu wamekuwa wakarimu sana.
Pastor Ruguri, Pastor Mitakaro, Pastor Habimana, they have been traveling with us.
Mchungaji Ruguri, Mchungaji Mitekaro, Mchungaji Abimana wamekuwa wakisafiri pamoja nasi.
And I'm grateful for their very close fellowship and connection to the world church.
Ninafurahi na kushukuru kwa ushirika wao na muunganiko wa karibu walionao na kanisa la kote ulimwenguni.
We have been traveling on the continent now for almost 2 weeks.
Tumekuwa tukisafiri katika bara hili sasa kwa takriban majuma mawili.
We have been in Zambia.
Tumekuwa Zambia, tumekuwa Kenya,
We have been in Kenya. We now are in Tanzania.
sasa tuko Tanzania, tunakwenda Kongo, kisha Afrika Kusini, na kule Lesotho, Swaziland, Namibia
We're going to Congo, and then to South Africa, and Lesotho, Swaziland, Namibia, and then finally home.
na hatimaye nyumbani.
But I want to tell you something.
Lakini nataka niwaambie kitu.
God is doing something special in Africa.
Mungu anafanya kitu cha pekee Afrika.
People are alive with total member involvement.
Watu wako hai na kila mshiriki kushiriki kikamilifu.
Yesu anakuja, jihusishe.
Amen.
What a privilege to be part of this Advent movement.
Ni bahati ya pekee kiasi gani kuwa sehemu ya mwendo huu mkuu.
And on behalf of your almost 22 million brothers and sisters around the world,
Na kwa niaba ya ndugu zenu na dada zenu takriban milioni 22 kote ulimwenguni,
I bring you special greetings here to Mwanza and Tanzania.
naleta salamu za pekee hapa Mwanza na Tanzania.
You know, it is a rare privilege, a wonderful privilege to be able to be in a country with religious liberty,
Unajua ni bahati ya pekee na mara chache kuwa katika nchi ambayo kuna uhuru wa kuabudu,
to allow freedom of conscience.
kuruhusu uhuru wa kujieleza.
We are very privileged to have with us the Regional Commissioner, Honorable Martin Shigela.
Tuna bahati ya pekee sana kuwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela.
I listened to his introduction, his speech.
Nimesikia hotuba yake ya utambulisho.
I was surprised how well you were listening to what I said at the hospital.
Nimeshangazwa jinsi gani alikuwa msikivu nilipokuwa nikiongea kule hospitali.
You gave a good sermon,
Umetoa hubiri zuri na tunamtukuza Mungu.
and we praise God. Thank you for being with us this entire day.
Asante kwa kuwa nasi siku yote ya leo.
And your wonderful associates in the military, police, and so many others, prisons, we thank you.
Na timu yako yote ya ulinzi na usalama, maskari, magereza, jeshi la polisi, tunawashukuru sana.
I want you to know that Seventh-day Adventists Must be, by God's grace, the best citizens of Tanzania.
Ninataka kuhakikishia kwa neema ya Mungu waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanapaswa kuwa raia wema bora kuliko mengine yote Tanzania.
And if they are not, I want you to tell me.
Na kama hawako hivyo, tafadhali niambieni,
And I will pray for them.
nami nitawaombea.
But Honorable Commissioner,
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
I want you to transmit my warmest appreciation and greetings
nataka upeleke shukrani zangu za joto zuri na salamu
to Her Excellency the President,
kwa Mheshimiwa Rais
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Daktari Samia Suluhu Hassan.
It would be a privilege to meet her someday.
Itakuwa bahati ya pekee kukutana naye siku moja.
But you know, because of logistics and the difficulty of practical aspects, it's not possible today.
Lakini unajua kwa sababu ya taratibu mbalimbali na ugumu wake haikuwa rahisi kukutana naye.
But I want you to extend the deepest and warmest appreciation to her
Lakini tunataka upeleke shukrani za dhati kwake na kwa serikali yake
and to the government for the wonderful way in which she is leading to help bring churches and government to a point where they cooperate to help society.
kwa jinsi ambavyo anafanya kila jitihada kuleta kanisa na jamii au serikali kushirikiana kuisaidia jamii.
Each one has its own work.
Kila mmoja ana njia yake, serikali, makanisa,
The government, churches, but we work together to help bring people to a better way of living.
lakini tunafanya kwa pamoja kuwainua watu katika njia bora ya kuishi.
Please thank her for the religious liberty in Tanzania.
Mshukuru kwa uhuru wa kuabudu hapa Tanzania.
You know, with that beautiful liberty that we have,
Unajua, kwa hiyo nafasi ya uhuru tulio nayo,
it is important that we ask God to guide us as we help people as Jesus did,
ni muhimu kumwomba Mungu atusaidie tunapowaongoza watu kama Yesu alivyofanya,
to be part of total member involvement,
kuwa sehemu ya kila mshiriki kushiriki kamilifu,
to help people understand we're living in the end of time.
kuwasaidia watu kutambua tunaishi nyakati za mwisho.
When you look around the world, you see that things are falling apart.
Ukiangalia kote ulimwenguni utagundua mambo yanasambaratika.
We are living in an unusual age,
Tunaishi katika kizazi kisicho cha kawaida,
a time when God is asking us to truly be involved.
kipindi ambacho Mungu anatamani tujihusishe kisawasawa.
What a privilege to be a Seventh-day Adventist,
Ni bahati ya pekee kiasi gani kuwa Mwadventista Msabato,
one who belongs to a worldwide family.
kuwa sehemu ya familia kubwa ya ulimwengu.
And I want to thank so many of you who have been here all day and even last night.
Napenda kuwashukuru wengi ambao mmekuwa hapa siku yote leo na hata jana jioni.
Thank you to the choirs who have sung.
Shukuru kwaya ambazo zimeimba.
Thank you to the amazing pathfinders that we saw,
Shukuru kwa njia pekee ya watafuta njia wa pekee tuliowaona,
the wonderful small children,
watoto wadogo,
the literature evangelists, the pastors, the health workers,
wainjilisti wa vitabu, wachungaji, watendakazi katika sekta ya afya, wafundishaji au wa taaluma,
the educators, the women in ministry,
watu wa huduma za wana wa kike,
the Dorcas, everyone.
chama kile cha Dorcas na kila mmoja,
Everyone doing something for Jesus
kila mtu akifanya kitu fulani kwa ajili ya Yesu,
to prepare people for the soon coming of the Lord.
kuandaa watu kwa marejeo ya hivi karibuni ya Bwana wetu Yesu.
You see, it is wonderful to belong to a people of hope
Unajua, inapendeza kuwa sehemu ya watu wenye matumaini,
in the soon coming of the Lord our Savior.
tumaini la kurejea kwa Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu,
People with a prophetic message from the Bible.
watu walio na ujumbe wa kiunabii,
People who accept Christ as their Savior.
watu wanaomkubali Kristo kama mwokozi wao,
People who understand that Jesus' righteousness is what we have to have for heaven.
watu wanaotambua kwamba haki ya Kristo ndiyo tunapaswa kuwa nayo ili turithi uzima wa milele,
People who understand that Christ's justifying and sanctifying righteousness is our life.
Watu wanaotambua ya kwamba haki ya Kristo na kutakaswa kwake ni haki yetu kwa uzima wa milele.
People who accept all the 10 Commandments of the Bible,
Watu wanaozikubali amri zote 10 za Biblia,
including the fourth commandment about the seventh day Sabbath.
ikiwemo na amri ya 4 inayozungumzia Sabato ya siku ya saba,
That is a seal or sign of God's connection with His people.
ambayo ni muhuri au ishara ya muunganiko wa Mungu na watu wake.
People who believe in the three angels' messages of Revelation 14.
Watu wanaoamini juu ya ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo sura ya 14.
Who understand that we need to turn people back to the true worship of God.
Wanaotambua kwamba tunapaswa tuwarudishe watu kwa ibada ya kweli ya Mungu.
People who understand that God is the creator in 24 literal days, 6 days that He created this earth.
Watu wanaotambua kwamba Mungu ni muumbaji aliyeumba siku ya masaa 24 kwa siku 6 za juma.
This Advent movement that believes in the sanctuary service with Jesus at the center of everything.
Wale wanaoamini juu ya hekalu la mbinguni na kwamba Kristo ndiye kiini cha hekalu.
People who value the Bible and the spirit of prophecy.
Watu wanaoithamini Biblia na roho ya unabii.
People who accept the beautiful truth, the Bible truth, that when you die, you stay in the ground. You're sleeping until Jesus comes.
Watu wanaokubali na kuthamini ule ukweli mtamu kwamba unapokufa unalala, unatulia kaburini hadi Kristo atakaporudi.
You don't fly up into some place somewhere.
Haupai na kwenda sehemu fulani, mahala fulani.
No, the Bible says when you die, it says if you're asleep, you're dead.
Biblia inasema unapokufa ni kama umelala, unakuwa umekufa.
And then when Jesus returns, that trumpet sound, He will bring life into those who have believed in Him.
Na Yesu anaporudi, ile sauti ya parapanda itarejesha uhai kwa wale waliomwamini.
People who believe in good health and promoting health education.
Watu wanaoamini katika afya njema na kusisitiza afya, amini elimu ya afya.
People who are promoting revival and reformation.
Watu wanaotangaza uamsho na matengenezo.
You see, God is looking for a people at the end of time, young people and older ones who will stand for Him.
Watu Mungu anatafuta vijana na watu wazee katika kipindi cha mwisho watakaosimama kwa ajili yake.
God wants to pour out even greater blessings on all of you here in Tanzania.
Mungu anatamani kumwaga mbaraka mkubwa zaidi kwenu wote hapa Tanzania.
Not only in Mwanza, but all over Tanzania and all over this globe.
Sio tu hapa Mwanza, lakini kote Tanzania na kote ulimwenguni.
Those of you who are watching through internet, through Hope Channel Tanzania, God be with you wherever you are.
Wale wanaotazama kupitia mitandao ya kijamii na kupitia Hope Channel, Mungu awe pamoja nanyi kokote mliko.
You see, God is calling you into action.
Mungu anakuita kutenda.
He wants to renew your commitment to Him.
Anahitaji kuyafanya mahusiano yako na kujitoa kwako upya na yeye.
I am so proud of the East Central Africa Division.
Ninajivunia sana division ya Mashariki Kati.
They are the leaders in total member involvement.
Wao ndio wanaongoza katika programu ya kila mshiriki kushiriki kikamilifu.
Everybody doing something for the Lord.
Kila mtu anafanya kitu fulani kwa ajili ya Bwana.
And I am so excited about the new program that says Impact 2025,
Na ninavutiwa sana ninapokutana na programu mpya inayosema Leta Mguso 2025,
where you are aiming by God's grace to double your membership.
ambapo mnalenga kwa neema ya Mungu kufanya idadi ya washiriki kuwa mara mbili ya ilivyo sasa.
Everyone telling someone else about Jesus this year.
Kila mmoja anamwambia mwingine habari za Yesu.
God is calling you to proclaim His last day message.
Mungu anakuita kutangaza ujumbe wake wa mwisho.
God is asking you to become involved in the precious proclamation.
Mungu anakuita ujihusishe katika kutangaza ujumbe huu wa thamani.
God is asking you to respond to Him.
Mungu anakuita uitike kwake.
He wants you to say to Him,
Anataka umwambie,
Nitakwenda.
haleluya,
I will go.
nitakwenda.
I have to tell you, I was so thrilled to see all of those Pathfinders Taking their yellow scarves and swirling them and say, I will go.
Nataka kuambia nilisisimka sana nilipoona wale watafuta njia wakivua skafu zao na kuzizungusha wakiimba, wanasema nitakwenda.
Let them be an example for all of us
Hebu wakawe kielelezo kwetu sote,
to be part of God's great last day message.
kuwa sehemu ya ujumbe wa nguvu wa Mungu kwa siku hizi za mwisho.
God is calling you to represent Him in word and in action,
Mungu anakuita kumwakilisha kwa maneno na vitendo,
because your actions speak louder than your words.
kwa sababu matendo yako yanaongea zaidi ya maneno yako.
God is calling you to represent Him in the last days of this earth's history.
Mungu anakuita umwakilishe katika siku hizi za mwisho za historia ya ulimwengu.
God is calling you to be an ambassador for Him.
Mungu anakuita uwe balozi wake.
Now, I've visited different ambassadors in my lifetime,
Nimewatembelea mabalozi kadhaa katika kipindi changu cha maisha.
and the Honorable Regional Commissioner will know that ambassadors are important people.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa atatambua mabalozi ni watu muhimu sana.
Usually they arrive in a nice limousine,
Wanakuja na magari mazuri
and they have flags on the fenders of the car,
na wana bendera ile sehemu ya mbele ya gari,
and there are honor guards that salute them.
na kuna majeshi yanayowapigia saluti.
The ambassadors are important.
Mabalozi ni wa muhimu,
But even though you did not arrive in a limousine today,
lakini hata kama hukuja kwa gari la fahari leo
and maybe they weren't waving the flags for you,
na watu hawakukupungia bendera,
God is calling you to be an ambassador for Him.
Mungu anakuita uwe balozi wake.
You know, an ambassador has certain qualifications.
Unajua balozi ana sifa fulani.
In the wonderful book of 2 Corinthians,
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili
chapter 5, beginning with verse 17,
sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 17
we read some of those qualifications.
tunasoma baadhi ya hizo sifa.
Now, we're not going to take a long time because you need to leave soon. I know that.
Hatutachukua muda mrefu maana najua mnatakiwa muondoke sasa.
Many of you need to get home even before sunset if possible.
Wengi wenu mnatamani mfike nyumbani kabla jua kuzama kama itawezekana.
But I want to tell you, an ambassador has special credentials.
Nataka kuambia balozi ana sifa za pekee.
When an ambassador comes to the country of Tanzania, they have to produce credentials from their government to give to the government of Tanzania.
Balozi anapokuja Tanzania kutoka katika nchi yao lazima alete cheti cha utambulisho kutoka kwa serikali yake na anayewakilisha kwa serikali ya Tanzania.
Your credentials as an ambassador for Christ
Wewe una sifa kama balozi wa Yesu.
are found in verse 17 of 2 Corinthians 5.
Inapatikana, sifa zako zinapatikana katika sura ya 5 ya Wakorintho wa pili mstari wa 17.
Your credentials are that you are a new person in Christ.
Sifa yako ya kwanza ni kwamba wewe ni mtu mpya ndani ya Kristo.
Old things are passed away and all things become new.
Ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya.
You are a new creature in Jesus Christ.
Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo.
He changes your life.
Anabadilisha maisha yako.
He makes you sweeter and happier.
Anakufanya kuwa na furaha.
You see, all of us are sinners at the foot of the cross.
Wote tu wa dhambi chini ya msalaba.
We need a Savior.
Tunahitaji mkombozi.
My brother-in-law has a picture. He had a picture in his home
Ndugu yangu alikuwa na picha pale nyumbani
of a man kneeling at the foot of the cross.
ya mtu ambaye alikuwa akipiga magoti chini ya msalaba.
And at the bottom of this picture was a beautiful phrase or saying
Na chini ya hii picha palikuwa na msemo mzuri
that a sinner or a man or a woman has reached the highest point
kwamba mdhambi mwanamume au mwanamke amefikia kilele cha juu kabisa
when they are kneeling at the foot of the cross.
wapigapo magoti chini ya msalaba.
Brothers and sisters here in Tanzania, understand
Ndugu zangu na dada hapa Tanzania,
that all of us are new creatures in Jesus
wote tu viumbe vipya ndani ya Kristo
as we humble ourselves before Him.
tunapojinyenyekeza mbele zake.
Secondly, An ambassador accepts his or her responsibilities.
La pili, Balozi anakubali majukumu yake.
It says here in verse 18 and 19,
Inasema hapa mstari wa 18 na 19,
all things are of God, who has reconciled us to himself.
lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake,
And then he has given us the ministry of reconciliation,
na ametupatia huduma ya upatanisho.
the word of reconciliation.
Huduma ya upatanisho.
As an ambassador for Christ, you are to pull people together, not divide.
Wewe kama balozi wa Kristo unapaswa kuwavuta watu pamoja na sio kuwagawanya.
Through the power of Christ and the Holy Spirit, you are to be part of the solution, not part of the problem.
Kupitia nguvu za Roho Mtakatifu na Yesu Kristo unapaswa kuwa sehemu ya suluhu na sio sehemu ya tatizo.
Your responsibility as an ambassador for Christ
Jukumu lako wewe kama balozi wa Kristo kule nyumbani, kanisani, katika jamii, katika taifa,
in the home, in the church, in the community, in the nation, is to bring people together in reconciliation.
ni kuwaleta watu pamoja kwa upatanisho.
Thirdly, an ambassador recognizes his authority.
La tatu, balozi anatambua mamlaka yake.
In verse 18 it says, all things are of God.
Fungu la 18 anasema mambo yote yatoka kwa Mungu.
You represent the highest authority of the universe.
Unamwakilisha wa juu kabisa katika ulimwengu.
Fourthly, the ambassador of Christ represents the King of the universe.
La nne, balozi anamwakilisha mfalme wa ulimwengu.
It says in verse 20,
Inasema ule mstari wa 20,
we are ambassadors for Christ,
basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo,
as though God were pleading through us.
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu,
We implore you on Christ's behalf,
tuwaomba ninyi kwa ajili ya Kristo
be reconciled to God,
mpatanishwe na Mungu.
representing the King of the universe,
Mwakilisha mfalme wa ulimwengu
an ambassador for him,
na ni balozi wake,
one who understands that, yes, Lord, I will go and be part of it.
yule ambaye anaelewa na kusema ndiyo Bwana, nitakwenda.
Fifthly, an ambassador of Christ knows what he or she believes.
La tano, balozi wa Kristo anajua kile anachokiamini.
It says in verse 21,
Inasema mstari wa 21,
for he, the Father,
kwa maana yeye Baba
made him, Jesus the Son,
alimfanya yeye Yesu mwanae
who knew no sin,
asiyejua dhambi,
to be sin for us,
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
that we might become the righteousness of God in him,
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye,
in Jesus himself.
katika Kristo mwenyewe.
We owe everything to Jesus.
Tunadaiwa yote kwa Yesu.
This verse is one of the most beautiful verses that tells about salvation in Christ.
Hili fungu ni fungu la pekee sana linalozungumzia wokovu ndani ya Kristo.
This is the message God has called you to tell to the people in Tanzania.
Huu ndio ujumbe Kristo amekuita kuambia watu hapa Tanzania,
To join your worldwide family around the globe in proclaiming the three angels' messages,
kuungana na familia ya Waadventista wenzako kote ulimwenguni kutangaza ujumbe wa malaika watatu,
with the righteousness of Christ at the center of those three angels' messages.
ambao haki ya Kristo ndio kiini cha ujumbe wa malaika hao.
The salvation and gospel message part of those three angels' messages.
Ujumbe wa wokovu ni sehemu ya ujumbe wa malaika hao watatu,
Because God, in his infinite wisdom, in cooperation with the Son and the Holy Spirit, sent Jesus to this earth to die for us.
kwa sababu Mungu katika hekima yake isiyo na ukomo akishirikiana na Roho Mtakatifu alimtuma Kristo kuja kufa kwa ajili ya ulimwengu.
He died a death that we deserved,
Alikufa kifo kilichotustahili
that we might have the life that he gives to us eternally.
ya ili kusudi tupate ule uhai au uzima, na tupatie yeye uzima wa milele.
Oh, what a privilege to be an ambassador for Jesus.
Ni bahati ya pekee kiasi gani kuwa balozi wa Yesu,
To understand that the Lord has a special purpose for your life here in Tanzania.
kuelewa kwamba Mungu ana makusudi ya pekee kwa maisha yako hapa Tanzania.
I read from the Spirit of Prophecy.
Nasoma kutoka katika Roho ya Unabii.
I am grateful that you are believers in the Spirit of Prophecy.
Mimi ninaamini na nafurahi kwamba mnaamini juu ya roho ya unabii.
It's one of God's greatest gifts To his church.
Mojawapo ya karama za pekee sana za Mungu kwa kanisa lake.
It does not take the place of the Bible.
Haichukui nafasi ya Biblia,
It is not the Bible.
sio Biblia.
The Bible is our foundation of faith.
Biblia ndiyo msingi wa imani yetu.
But the spirit of prophecy was given by the same inspiration from the throne room of heaven.
Lakini roho ya unabii ilitolewa na uvuvio ule ule kutoka katika kiti cha enzi cha mbinguni.
Believe the spirit of prophecy.
Amini juu ya roho ya unabii.
Promote the spirit of prophecy.
Itangaze au kuza roho ya unabii.
Live the instructions of the spirit of prophecy.
Ishi maelekezo yanayotoka katika roho ya unabii.
I read from Testimonies to the Church, Volume 7,
Ninasoma kutoka Shuhuda za Kanisa gombo la 7.
and in English, page 138.
Katika kile kitabu cha Kiingereza ni ukurasa wa 138.
Seventh-day Adventists have been chosen by God
Waadventista wa Sabato wamechaguliwa na Mungu
as a peculiar people separate from the world.
kama watu wa pekee waliotengwa kutoka katika ulimwengu.
He has made them his representatives
Amewafanya kuwa wawakilishi wake
and has called them to be ambassadors for him
na amewaita kuwa mabalozi wake
in the last work of salvation.
katika kazi ya mwisho ya ukombozi.
Now listen to this next sentence.
Hebu sikiliza hii sentenso inayofuata.
The greatest wealth of truth ever entrusted to mortal people,
Hazina kubwa ya ukweli iliyokabidhiwa kwa watu walio na mwili unaoharibika,
the most solemn and fearful warnings ever sent by God to man,
wito wa onyo la pekee uliotumwa na Mungu kwa wanadamu,
have been committed to them to be given to the world.
wamepewa kuutangazia ulimwengu.
This is your responsibility.
Hilo ni jukumu lako.
You are an ambassador for Jesus Christ.
Wewe ni balozi kwa ajili ya Yesu Kristo.
God is calling for you to go forward,
Mungu anakuita kusonga mbele,
to understand He has a plan for your life,
kuelewa ya kwamba ana mpango kwa maisha yako.
for you to say to Him,
Wewe kumjibu,
Nitakwenda.
I will go.
What a privilege to be part of the ambassadorial team of heaven.
Ni bahati ya pekee kiasi gani kuwa sehemu ya mabalozi wa mbinguni.
So, my dear friends, you may never ride in a limousine,
Na hivyo marafiki zangu, unaweza usipande gari la kifahari,
but I want to tell you something.
lakini ngoja nikwambie kitu.
One day in the near future,
Hivi karibuni siku moja
you will ride in a cloud going to heaven.
utapaa katika mawingu kwenda mbinguni.
You may never have an honor guard saluting you here on this earth.
Unaweza usiwe na jeshi la kukupigia saluti,
But when you get to heaven, the angels will salute you and wave you into heaven.
lakini ukifika mbinguni malaika watakupa saluti na kukukaribisha kuingia.
You may not have flags that are flying in front of you as you walk.
Unaweza usiwe na bendera zinazopepea mbele yako unapotembea,
But I want to tell you, the angels will open their arms and Christ himself will welcome you into the courts of heaven
lakini nataka kuambia malaika watafungua mikono yao na Kristo mwenyewe atakukaribisha makao ya mbinguni.
as an ambassador for Christ.
Wewe kama balozi wa Kristo,
Being part of Impact 2025.
kuwa sehemu ya mguso 2025,
Everybody doing something for Jesus.
kila mmoja kufanya kitu fulani kwa ajili ya Kristo,
Joining your brothers and sisters around the globe.
kuwaendea ndugu zako na dada katika ulimwengu wote
Looking forward to Jesus soon coming.
wanaotazamia marejeo ya Yesu hivi karibuni.
One of these days, very soon,
Mojawapo ya siku hizi hivi karibuni
we will look up into the sky
tutaangalia katika anga
and we will see a small cloud appearing.
na tutaona wingu dogo likitokea,
It will get larger and larger,
litaongezeka ukubwa,
brighter and brighter.
liking'aa na kung'aa,
It will fill the entire sky.
litajaa anga lote.
All of the angels of heaven poured out for this climactic event.
Malaika wote wa mbinguni wakimwaga kwa tukio hili la mwisho.
And I can guarantee you something.
Na naweza nikakuhakikishia
On that day when Jesus returns,
siku hiyo Yesu atakaporudi
there will be no rain that day.
hapatakuwa na mvua siku hiyo.
It will be a clear sky.
Itakuwa ni anga angavu, kila jicho litamuona.
Every eye will see him. But I have to tell you something.
Lakini ngoja nikwambie kitu.
When I pray in a few moments,
Nitakapoomba hivi punde,
I'm going to pray for rain for East Africa.
nitakwenda kuomba kwa ajili ya mvua kwa Afrika Mashariki.
Here in Tanzania, you need rain.
Hapa Tanzania mnahitaji mvua.
We will pray for rain, that God will give you the blessings of moisture.
Tutaomba kwa ajili ya mvua kwamba Mungu awapatie mbaraka wa unyevunyevu.
But on that day, I can guarantee you it will not be raining,
Lakini naweza kuhakikishia siku ile hapatakuwa na mvua,
because every eye all over the world will see Jesus.
kwa sababu kila jicho kote ulimwenguni watamuona Yesu.
Whether you live in Mwanza
Kama unaishi Mwanza au unaishi Kinshasa au kule New York
or in Kinshasa or in New York or in Rio de Janeiro or in Hong Kong or in Mumbai, time.
au kokote kule au kule Hong Kong, wote watamuona Yesu kwa wakati mmoja.
And we will look up into the sky and we will see all these angels.
Nitaangalia kule angani na tutaona malaika wote hawa,
But our eyes will be drawn to the middle of the cloud.
lakini macho yetu yatavutwa katikati ya wingu.
And we will look up
Tutaangalia juu
and we will see Jesus.
na tutamuona Yesu.
And we will say, this is the God, He will save us.
Na tutasema huyu ndiye Mungu atakayetuokoa.
We've been waiting for Him.
Tumekuwa tukimsubiri.
And Jesus will look down
Na Yesu ataangalia chini
and He will say, well done, good and faithful servants,
na atasema, vema mtumwa mwema na mwaminifu.
good and faithful ambassadors
Mtumwa au balozi mwema na mwaminifu
in Mwanza, in Tanzania, and all over the world.
hapa Mwanza, Tanzania na kote ulimwenguni.
Enter into the joy of your Lord.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
And the Bible tells us that those who have died in Jesus will rise first out of their graves,
Na Biblia inatuambia na wale waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza kutoka katika makaburi yao
and they will ascend into the air.
na watapaa angani,
And those of us who are alive will follow them.
na sisi tutakaokuwa hai tutawafuata.
Now, it'll be interesting
Itapendeza
because as you rise in the air,
kwamba utakapokuwa ukiinuka angani
you will be able to look around
utaweza kuangalia
and you will be able to see other people whom you have invited
na utaweza kuona watu wengine uliowakaribisha katika ile programu ya kila mshiriki kushiriki kikamilifu
in total member involvement in Impact 2025,
na Mguso 2025,
and you will see that they have responded
na utaona nao wameitikia, walimpokea Yesu,
and they accepted Jesus, and they will be rising into the air with you
nao watakuwa wakipaa angani pamoja na wewe,
to spend eternity with you and the Lord.
kuishi na wewe milele pamoja na Bwana.
Oh, what a day that will be.
Itakuwa ni siku ya pekee kiasi gani!
I want to be there that day.
Nataka kuwepo pale siku ile.
How many of you want to be ready for Jesus' soon coming?
Wangapi wanataka kuwa tayari kwa kurudi kwa Yesu hivi karibuni?
Would you stand to your feet wherever you are?
Hebu simama kwa miguu yako popote ulipo.
Amen.
Amina. Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now I want to ask you one more question.
Sasa nataka nikuulize swali jingine moja.
I want to ask you how many
Nataka nikuulize tena, ni wangapi
are willing to share this precious message,
wako tayari kushiriki na wengine ujumbe huu wa thamani,
this connection with Jesus,
huu muunganiko na Yesu,
reading His holy word every day,
kulisoma neno lake kila siku,
understanding that the holy word of God is our rule of faith,
kulielewa kwamba neno la Mungu ndicho kipimo chetu cha imani,
studying the spirit of prophecy,
kusoma roho ya unabii,
taking time in personal prayer with Jesus and God?
kuwa na muda wa maombi binafsi na Yesu.
How many of you are willing to tell somebody else about it
Wangapi wako tayari kumwambia mwingine juu ya ujumbe huu?
in Impact 2025?
Mguso 2025.
Can I see your hands?
Hebu nione mikono yenu.
Amen.
Amina.
Let us pray.
Tuombe.
Father in heaven,
Baba wa mbinguni,
we come to you in this beautiful setting here in Mwanza.
tunakuja kwako katika mazingira haya mazuri hapa Mwanza.
We understand that you are the God of all people around this globe.
Tunaelewa wewe ni Mungu wa watu wote katika ulimwengu huu.
But here in Tanzania, you have been doing some marvelous things.
Lakini hapa katika Tanzania umefanya mambo ya pekee.
Our church members in the Northern Union, the Southern Union, they are united in their efforts for others.
Washiriki wetu katika Union ya Kusini na Kaskazini wameungana katika jitihada zao.
I ask that you will infuse every member with the power of the Holy Spirit,
Ninaomba kwamba mjaze kila mmoja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
that you will give them a double portion of the Spirit,
ili wapatie maradufu sehemu ya Roho wako Mtakatifu,
that you will help them to be involved in Impact 2025.
ili wasaidie kwa mguso wa 2025.
Everyone bringing another person to Jesus,
Kila mmoja akimleta mwingine kwa Yesu,
to proclaim the soon coming of the Lord,
kutangaza marejeo ya hivi karibuni ya Bwana wetu,
to tell people who have no hope, there is hope.
kuambia watu wasio na matumaini kwamba lipo tumaini.
Oh Lord, I pray in a special way for the country of Tanzania.
Oh Bwana, naomba kwa njia pekee kwa nchi ya Tanzania.
I pray for its president,
Naomba kwa ajili ya rais wake, kwa mawaziri,
for the cabinet members, for the regional governors and commissioners,
kwa viongozi wa serikali za mikoa,
for those in the different ministries.
kwa wale walio katika huduma mbalimbali.
I pray for the citizens of this country.
Naomba kwa ajili ya raia wa nchi hii.
And Lord, I pray for the Seventh-day Adventist Church in Tanzania.
Kwa njia pekee naomba kwa ajili ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania.
You have seen the hands that have been raised.
Wameona mikono yako ya neema.
People want to be ready when you come by the grace of Jesus.
Watu wanatamani kuwa tayari ujapo kwa neema ya Kristo.
And people are willing, and they have said, yes, Lord, I will go.
Na watu wako tayari wanasema, ndiyo Bwana, nitakwenda.
I will be part of this last proclamation.
Nitakuwa sehemu ya tangazo hili la mwisho.
And I will tell somebody else about it during Impact 2025.
Na nitamwambia mtu fulani juu ya mguso 2025.
Oh Lord, lead everyone here to the right person and even multiple persons whom they can bring to the foot of the cross.
Bwana, muongoze kila mmoja hapa kwa mtu sahihi au hata kwa watu sahihi ambao watawaleta kwako.
But now, Lord, we have a special request.
Na sasa Bwana, tuna ombi la pekee kwako.
Tanzania and its neighbors here in East Africa, they need your outpouring of physical rain.
Tanzania na majirani zao katika Afrika Mashariki wanahitaji kumwagwa kwa mvua halisi.
We pray that you will perform a miracle,
Tunaomba kwamba utende muujiza,
that you will replenish the earth with rain.
kwamba utairutubisha nchi kwa mvua.
And the drought that has been experienced for the last 3 years will be completely eliminated with wonderful outpouring of water,
Kiangazi ambacho kimekuwepo kwa miaka takriban mitatu kitaondoka kwa mvua nyingi itakayonyesha,
so your people can be refreshed, so that the country will be prosperous.
ili watu wako wapate kuburudishwa, ili nchi iweze kuneemeka.
Lord, we ask this in a very special way to you.
Baba, tunaomba hii kwa njia ya pekee kwako.
But now I make one more request to you,
Na sasa ninaomba jingine kwako,
that you will pour out the latter rain of the Holy Spirit on Tanzania,
kwamba utamwaga mvua ya masika ya Roho wako Mtakatifu kwa Tanzania,
so that the work can go forward in a mighty way,
ili kazi iweze kusonga mbele kwa nguvu
and Jesus can come,
na Yesu aweze kurudi,
and we can be with him forever.
na tutakuwa pamoja naye milele.
Thank you for hearing us in this prayer.
Asante kutusikia katika ombi hili.
Thank you for every person who has come here and will be returning home. Keep them safe.
Asante kwa kila aliyekuja hapa, na watakaporudi nyumbani wafikishe salama.
Help them to be involved completely in your work.
Asante, waruhusu wajishirikishe kikamilifu kwa kazi yako,
And to remember you have called them to be ambassadors for Christ.
na wakumbushe umewaita kuwa mabalozi wa Kristo.
We ask all of this in the name of our Creator,
Tunaomba yote haya katika jina la Muumbaji wetu,
our Master Physician,
Bwana wetu na mganga wetu,
our Master Teacher,
mwalimu wetu mkuu, mkombozi wetu,
our Redeemer, our High Priest, our coming King,
kuhani wetu mkuu, mfalme wetu ajaye,
and our best friend,
na rafiki yetu mpendwa Yesu Kristo.
Jesus Christ. Amen.
Amina.
Please be seated.
Mnaweza kuketi.
Hello. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pastor Baraka, hatimaye kiongozi wa kanisa amezungumza na taifa la Tanzania.
Ya, kwa hakika imekuwa hotuba ya pekee sana.
Na mwishowe ameombea mambo makubwa nchi ya Tanzania.
Tunatazamia mibaraka hiyo ipate nchi ya Tanzania na majirani zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa.